بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Jumada al-Awwal mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Sarih as-Sunna الإمام أبي جعفر الطبري رحمه الله تعالى بشرح الشيخ عبد العزيز الراجحي حفظه الله. Tulifikia masala ya mwisho kabisa katika masail ambayo ametangulia kutaja Imam At-Tabari rahimahullah kuwa atayazungumzia katika risala yake hii, Alqawlu fil ismi, kizungumzia qaul inayofungamana na jina. Qala wa amma alqawlu fil ismi ahuwa almusamma am ghayru almusamma. Ama qaul kuhusu jina, je, likitajwa jina ni yule anayeitwa na lile jina ndiye anayekusudiwa, ama jina ni kitu kingine na yule mtu ni kitu kingine? Naelewa hapa. Na mabhath hii ni katika shubuhat wanazozitoa alfalasifa, watu wa falsafa. Kwa mfano, mtu kwa jina lake ni Ahmad. Je, nikisema Ahmad anayekusudiwa ni huyo mtu, ama hili ni jina na yule mtu ni kitu kingine? Mafahamu? Lakini makusudio yao ni nini? Nini makusudio yao? Kwa nini wasema hivyo? Kile wanachokusudia ni kuwa lile jina liwe ni kitu kingine na yule anayeitwa jina awe ni kitu kingine, ili wakanushe majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa Allah haikusudiwi dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa Allah ni kitu kingine na anayeitwa Allah ni mtu mwingine, kitu kingine. Fahamu? Kwa hivyo wakanushe majina ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kufikia kusema haya majina yameumbwa, na hapa yawapelekea pia katika kukanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kila jina la Allah subhanahu wa ta'ala mbeba nini? Sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Huko ndiko wanakoelekea falasifa. Kwa wakaja na hili jambo kuwa al-ism, hili jina hili, ahuwa al-musamma am ghairu al-musamma. Je, tukisema Muhammad, anayekusudiwa ni yule Muhammad mwenyewe, ama hili jina ni kitu kingine na Muhammad ni mwingine mtu, ni dhati ya mtu? Fa innahu, hukumu yake sasa imeitaja al-Imam at-Tabari, yasema fa innahu min al-hamaqati al-haditha, ni katika mambo ya kipumbavu, mambo ya kijinga yaliyozuka. Al-Imam at-Tabari akihukumu kauli hii, allati la athara fiha fayuttaba, hakuna dalili ambayo mtu ataifuata katika hili, wala qawla min imamin fayustama', wala hakuna kauli yoyote katika aimmatu salaf ambaye amelizungumzia suala hili. Bimaana ni katika uzushi waliozua nani?
Falasifa, watu wa ilmu al-kalam. Falkhawdhu fihi shaynun was-samtu anhu zainun. Kuvama katika kulizungumzia suala hili ni jambo baya, si zuri, bali kulinyamazia ndiyo uzuri. Kwa nini? Sababu hakuna mtu alizungumzia swala kama hili, hakuna aliyetangulia katika ulama na wale salaf wema waliopita aliyezungumzia swala hili. وحسب امرئ من العلم به والقول فيه أن ينتهي إلى قول الله عز وجل ثناؤه الصادق، وهو قوله قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. Atoshelezeke mtu na hii aya, qul ud'u Allah au ud'u ar-Rahman, waambie muombeni Allah ama muombeni ar-Rahman, ni yule yule tu. Ayyamma tad'u, kwa lolote katika majina ya Allah utakalomuomba nalo na kutawassal na kujikaribisha kwake yeye kwa jina hilo, falahu al-asmaul husna, Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri. Wa qawluhu ta'ala walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri, akatuhimiza tutawassal na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia majina yake haya. Ndio ukaona anayeomba dua usema kwa mfano rabbi ighfirli innaka antal ghafuru arrahim, atumia majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kumuomba. Irhamni ya arhamar rahimin, majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. ويعلم أن ربه هو الذي على العرش استوى, na ajue kuwa hakika Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala ndiye yule ambaye yupo juu ya arshi yake. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, ni vyake yeye viliyoko mbinguni na ardhini, wa ma bainahum, na vilivyoko baina yake, wa ma tahta thara, na hata vilivyoko chini ya ardhi ni vyake yeye. Faman tajawaza dhalika faqad khaba wa khasira wa dhalla wa halaka, mwenye kujongea akapita hayo basi huyu ameambulia patupu na kula hasara na kupotea na kuangamia. Qala sharih هذه المسألة السابعة من المسائل التي بحثها المؤلف. Haya ni masala ya saba katika masail ambayo ameyafanyia utafiti na kuyazungumzia mwandishi rahimahullah. وهي القول في الاسم أهو المسمى أم غير المسمى. Kuzungumzia hii ismu, jina. Je, hili jina ndiyo yule anayeitwa kwa hili jina au si yeye? Yani ism Allah Ar-Rahman, هل الاسم غير المسمى أو المسمى هو الاسم ولا فرق بينهما؟ Je, kwa mfano jina la Allah Ar-Rahman, hili jina hili, je, si yule anayeitwa kwa hili jina ama yule anayeitwa kwa hili jina ndiye anayekusudiwa kwa hili jina? Bimaana hakuna tofauti kusema Ar-Rahman kwa kumkusudia nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Au ukisema Ar-Rahman ni kitu kingine na Allah subhanahu wa ta'ala ni dhati nyingine. Anta al'an mathalan ismuka Muhammad, kwa mfano wewe waitwa Muhammad, ismuka hal huwa nafsu dhatika au yakhtalifu? Hili jina Muhammad, je, ndiyo nafsi ya dhati yako ama ni tofauti na dhati yako? الإمام أبو جعفر الطبري رحمه الله تعالى قال: البحث في هذا من الحماقات الحادثة. الإمام الطبري رحمه الله akizungumzia swala hili asema kufanya utafiti na bahthi katika swala hili ni katika mambo ya kipumbavu yaliyozuliwa.
La athara la ani as-sahabati wala ani at-tabi'in, وليس هناك أحد من الأئمة تكلم فيها. Hakuna athar iliyopokelewa la kutoka kwa masahaba wala kutoka kwa tabi'in, wala hakuna yeyote katika maimamu wa hii dini ambaye amelizungumzia suala hili. Fa idhan naskut, kujengea hayo tutanyamaza, hatutazungumzia, tutanyamaza kimya. ولهذا قال فالخوض فيه شين والصمت عنه زين. فالصمت أحسن، kule kunyamaza ni bora, ni kuzuri zaidi. Idhil kalamu walbahthu fiha min alhamaqat fala tabhath, kwa sababu kufanya utafiti katika suala hili ni katika mambo ya kipumbavu, basi wewe usifanye utafiti. Hadha ma qarrarahu al-Imam Abu Ja'far. Kwa hivyo hii ndiyo qaul aliyoiweka wazi al-Imam Abu Ja'far at-Tabari rahimahullahu ta'ala, kwa hili swala watu wanyamazie. وقال وحسب امرئ من العلم به والقول فيه أن ينتهي إلى قول الله عز وجل ثناؤه، أي يكفيك كلام الله عز وجل، تشليك maneno ya Allah عز وجل. اقرأ قوله قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى، واقرأ قول الله تعالى ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها، أي ادعوا الله بأسمائه ولا تتكلم ولا تقل اسم ولا مسمى. وموombe Allah kwa majina yake, wala usizungumzie kuwa jina sio yule anaitwa kwa jina hili ama ni moja dhati yake na lile jina. فحسب الإنسان أن يقرأ الآيات ويثبت لله الأسماء والصفات. Atosheleke mtu kusoma hizi aya na kumthibitishia Allah majina na sifa zake, atosheleke. Mpaka hapa naeleweka? Inshallah naeleweka. قوله ويعلم أن ربه هو الذي على العرش استوى، أي أن تعتقد أن الله سبحانه على العرش استوى، ويتكيد كوا الله سبحانه وتعالى kwa dhati yake yupo juu ya arshi yake. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى ولا تتجاوز ذلك، usipite zaidi ya hapo. Chukua hiyo kauli ya Allah itakidi. Faman tajawaza dhalika faqad khaba wa khasira wa dhalla wa halaka, mwenye kupita hapo sasa akatupa mipaka, huyu ataambulia patupu na kula hasara na kupotea na kuangamia. فالذي يقول الاسم هو المسمى والمسمى هو الاسم قد تجاوز ذلك. Yule anayesema kuwa ism ndiyo musamma, jina ndiyo ile dhati, au ile dhati ndiyo jina, huyo amepita haya, amepita yale ambayo hatakikani kuyapita. Fahuwa khasirun halikun dalun, amekula khasara, ameangamia, ni mpotofu. Hadha ma qarrarahu Abu Ja'far at-Tabari. Al-Imam at-Tabari ndio qaul aliyoifuata na kuiweka wazi. Walakin al-ulama bahathu fi hadhihi al-mas'ala, lakini ukitizama kwa makini utakuta wapo wanaoviona waliozungumzia ili swala na kulifanyia utafiti. Fabahathaha sharih at-Tahawiyya Ibn Abi al-Izz al-Hanafi, kaandika kitabu at-Tahawiyya kikashereheshwa kitabu hiki Aqidatu at-Tahawiyya لابن أبي العز الحنفي أو الطحاوي، الإمام الطحاوي kaandika Aqidatu at-Tahawiyya, Ibn Abi al-Izz al-Hanafi akasherehesha hiki kitabu. Alipokisherehesha kitabu hiki alikuwa akinukuu wanaqala fiha an Sheikh al-Islam, alikuwa akinukuu kutoka kwa Sheikh al-Islam rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo Kikiwa cha sherehesho kitabu cha Aqidatu Tahawiyya, Ibn Abil Izz al-Hanafi sharhi yake nyingi katika shuruhat alizoziandika pale amezinukuu kwa al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim, ingawa hakutaja. Ukiangalia pale hakuwataja kuwa haya ni maneno ya Sheikh al-Islam wala haya ni maneno ya Ibn al-Qayyim. Kwa nini? Kwa sababu katika asri aliyoishi yeye Sharih at-Tahawiyya ni asri ambayo watu walikuwa na chuki mbaya sana dhidi ya Sheikh al-Islam rahimahullah na Ibn al-Qayyim rahimahullah. Kwa lau kama angelisema haya ni maneno ya Sheikh al-Islam, watu wangekataa kile kitabu, wakakosa faida nyingi. Ni kama kwa mfano leo ukienda katika misikiti ya watu waliolishwa fikra dhidi ya Muhammad al-Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, ukisimama ukasema qala al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, na nafikiri atakusikiliza. Lakini kwa mfano moja kwa moja ukaingia katika kusomesha al-usul thalatha, ukasema qala al-muallif, ukaruka tu jina, i'lam rahimakallah annahu yajibu alaina ta'allum, ukasoma mpaka mwisho, yale maneno yako ndani ni ya haki, hakuna batil ndani yake, na dalili katika Quran na Sunna. Kwa mtu ambaye ana fitra salima hawezi kuyakataa. Sasa kwa hikma hii ndio akawa anukuu bila kufanya nini, kuwataja. Kwa hivyo akanukuu kutoka an Sheikh al-Islam wa Ibn al-Qayyim, idh sharh at-Tahawiyya كلها نقول عن كتب شيخ الإسلام وابن القيم، وكذلك ينقل عن شيخه الحافظ ابن كثير رحمه الله. Ukiangalia sharhi ya Tahawiyya utakuta zote ni nukulu kutoka vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim, kadhalika kutoka kwa mwalimu wake yule aliyesherehesha akanukuu kutoka kwa mwalimu wake Ibn Kathir rahimahullah. قال فنفصل في ذلك الاسم عين المسمى أو غيره. Tupambanua na kuweka wazi katika hili jambo la ism. Je, ni yule anayeitwa kwa lile jina ama ni kitu kingine? وطالما غلط كثير من الناس في ذلك وجهلوا الصواب فيه. Yani utapata wengi katika watu hawakulijua hili jambo na ule usawa katika hukumu ya jambo hili. فالاسم يراد به المسمى تارة، يراد به اللفظ الدال على المسمى تارة أخرى. اسم jina, wakati mwingine la kusudiwa dhati ya yule anayeitwa kwa lile jina. Kwa mfano fulani aitwa Muhammad, yule pale amesimama mbali, kamuita Muhammad, wamuita sasa. Hivi unavyokusudia ni kupiga kelele tu kutaja jina? La, hukuita hivyo isipokuwa wamtaka yule anayeitwa nani? Muhammad. Kwa hiyo kuna uwezekano lile jina likatumika akakusudiwa dhati ya yule mtu anayeitwa nani? Muhammad. Kadhalika yaweza kuwa al-lafdhu dalu ala al-musamma taratan ukhra, na wakati mwingine yaweza kuwa ni lafdhi ambayo yatumika kumjuza yule anayeitwa kwa jina lile. وهذا يختلف باختلاف السياق والقرائن, na hii yatafautiana kwa namna ya mtiririko wa kule kuja kuita ili jina na qara'in zikitizamwa. فإذا قلت قال الله, kwa mfano ukasema qala Allah, amesema Allah, au sami'a Allahu liman hamida, Allah amemsikia na kumuitikia yule mwenye kumhimidi. Wa nahwu dhalika, na mfano wake. Fahadha almurad bihi almusamma nafsuhu, hapa anayekusudiwa nani? Yule anayeitwa kwa jina hili kwa dhati yake. Yarhamukallah. Wa idha qulta, na kwa mfano ukasema Allahu ismun arabiyyun wa arrahman ismun arabi والرحيم من أسماء الله ونحو ذلك. Au kasema Allah, lafdh aljalala Allah ni jina la Kiarabu, sababu limetumika Kiarabu. Au Ar-Rahman ni ism Arabi, Ar-Rahim ukataja hivyo ni ism Arabi min asma'illahi wa nahwi dhalik, ni katika majina ya Allah. Falismu huna huwa almuradu min almusamma. Kwa hivyo hapa kinachokusudiwa ni lile jina, kinachokusudiwa ni lile jina. Kwa mfano mtu akasema Muhammad njoo bwana, hapa kwa siyaki ya haya maneno akusudia nini? Akusudia dhati ya yule mtu aje, sio? Lakini kwa mfano mtu akasema Muhammad ni jina zuri katika majina yanayotoka au tokamana na Waarabu, kwa mfano mtu akasema hivyo, je, amkusudia mtu fulani ama akusudia lile jina? Katika hali kama yalikusudia nini? Lile jina peke yake. Mnifahamu hapa? Kwa kuna wakati ambao lile lile jina itakuwa yakusudiwa dhati ya mtu, na kuna wakati lile jina la kusudiwa lile jina lenyewe, lile dhati ya lile jina lenyewe. Ndio hapa akasema katika hii ya pili, fal ismu huna huwa almuradu min almusamma. Kwa tukisema Muhammad ni jina la Kiarabu, hapa tulikusudia lile jina, tukusudie dhati ya mtu, tulikusudia lile jina lenyewe. Ama mtu akazungumza akasema Muhammad alikuja hapa, haimaanishi lile jina limekuja hapa, ni yule mtu aitwaye Muhammad alikuja hapa, sio namna hiyo. Kwa siyaq na qara'in yafahamika amekusudia nini mtu katika kutaja lile jina. Wala yuqalu ghayruhu, ay la yuqalu al-ismu ghayru musamma. Wala hapa huwezi kusema kuwa jina sio lile linalotajwa pale linalokusudiwa, lima fi lafdhi al-ghairi min al-ijmal, kwa sababu kusema ghair kuna ujumla jumla katika kuzungumza, haieleweki hapa, kwa sababu yaweza kuingia huku, yaweza kuingia kule. Na ukitumia hii maana ya pili hii katika maana ile ya mwanzo, basi nia yako wewe ni mbaya katika kutumia maana hiyo. Kivipi? Tukisema kuwa ism sio musamma moja kwa moja, kuwa jina kwa mfano Muhammad si dhati ya mtu moja kwa moja, wanachokikusudia hapa ni kukanusha majina ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukisema Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, wasema hii haikusudiwi dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, haya ni majina. Mnafahamu hivyo? Kwa hivyo haya hayafungamani na Allah subhanahu wa ta'ala, na hapo yapelekea katika kukanusha sifa za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha qila al-musamma ghayru musamma al-ism, na pia mtu akasema ile musamma kile kinachoitwa sio lile jina linalotajwa pale. Wa urida al-mughayaratu bi anna al-lafdha ghayru al-ma'na, kakusudia kuwa hii lafdhi sio ile maana, fa hadha haqqun. Na hii ni kama pale juu tulipozungumzia pale vile vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza, ikija karina kuwa jina ya kusudiwa dhati, basi hapo itabeba maana ile. Na ikija kuwa lile jina la kusudiwa lile jina lenyewe, basi itakuwa maana yake ni hiyo. Kwa hivyo kutaangaliwa nini? Zile qara'in. Wa in urida anna Allah subhanahu wa ta'ala kana wala isma lahu hatta khalaqa li nafsihi asma'an, ikiwa makusudio yao ni kusema kuwa Allah alikuwepo na hakukuwa na majina yoyote yake, kisha baadaye akajiumbia nafsi yake majina, yani ikawa majina ya Allah yameumbwa. Au hatta sammahu khalquhu asma'an min san'atihim au min san'atihim, mpaka ikafikia waja wakamuita Allah kwa majina walioyaunda wao wenyewe viumbe. Hadha min a'zami ad-dalal wal-ilhad fi asma'illah, huu ni katika upotofu mkubwa na kupinda katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falasifa wao malengo yao ni haya, kufikia mahali kusema Allah alikuwepo na alikuwa hana majina, kisha baadaye akaja akayaumba yale majina yake. Au Allah alikuwepo na alikuwa hana majina, kisha wakaja viumbe wake wakamuita yale majina, ndio maana yakawa majina yake.
Ni katika upotofu, wala si kweli. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwepo kweli na majina yake yalikuwepo tangu hapo, hayana mwanzo wake. Alkhulasa, tukizungumza kwa kifupi hapa, فتبين في هذا أن الاسم يراد به المسمى تارة ويراد به اللفظ تارة. Nafikiri iko wazi kuwa tumebainikiwa hapa kuwa ism, jina likitajwa, wakati mwingine yakusudiwa ile dhati inayoitwa kwa jina lile, na wakati mwingine yakusudiwa ile lafdhi ya lile jina, na mfano wake ni kama huo aliyotaja. فإذا قال شخص الاسم غير المسمى فنقول ما مرادك بالمغايرة؟ Wewe kusudia nini ukisema ism sio musamma? Ukusudia nini? Aulizwa. فإن أردت أن اللفظ غير المعنى فهذا حق. Ikiwa wakusudia kuwa lafdhi sio maana inayokusudiwa, basi hii itakuwa ni haki. Wa in aradta anna Allah kana wala isma lahu hatta khalaqa li nafsi asma'an, na ikiwa wakusudia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alikuwepo na alikuwa hana majina mpaka alipojiumbia nafsi yake majina, au samahu khalquhu asma'an min san'atihim, au kuwa viumbe ndio waliomuita majina kwa utunzi wao wenyewe, fahadha dhalalun wa ilhadun fi asma'illahi ta'ala, huu ni upotofu katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almuhim, khulasatul khulasa, kumalizia ni kuwa hii ism yaweza kutajwa ikamaanisha moja katika maana mbili. Imma itakusudiwa dhati ya yule anayeitwa na jina hili, na hii yajulikana kwa qara'in zinazokuwa pale, au itakusudiwa lile jina lenyewe, na hii pia itakuja kwa qara'in. Kwa mfano ndio upiga hapa sana leo ni kwa mfano mtu akamuita mwenzake ewe Muhammad na kuita njoo. Hapa kwa qara'in tuelewa kuwa linalokusudiwa ni jina au ni mtu? Ni yule mtu anayeitwa nani? Muhammad. Pili, akaja mtu akasema Muhammad ni jina la Kiarabu. Hapa itakuwa akusudiwa dhati ya mtu ama lile jina lenyewe? Itakuwa kinachokusudiwa ni lile jina lenyewe, na hivi vitu viwili tofauti ambavyo vinaweza kutumika kwa lile jina. Naeleweka nafikiri. Kwa hivyo watu wa falsafa wazunguke kote, wewe waregeshe hapa hapa. Imma yaweza kuwa maana yake ni hii au ni hii. Tuelewana nafikiri hapo. Naam. Na hapa ndio mwisho wa mabahith ambayo alitanguliza kuyataja al-Imam at-Tabari rahimahullahu ta'ala kule mwanzo aliposema atayazungumzia masail haya. Hili ndio la mwisho. Huku kulikobakia kwenda mbele huku kuna baadhi ya tabia mbovu ambazo atatahadharisha nazo. Kuna baadhi ya tabia mbovu ambazo atatahadharisha nazo, na ukitizama hizi tabia ambazo atazitaja insha Allah taala, tutaanza kuzisoma kuanzia kikao kitakachokuja idha ahyana Allah, utakuta ndiyo mambo ambayo yanaoleta uharibifu sana katika mujtama na baina ya Waislamu. Lau kama watu watajiepusha na akhlaq kama hizi ambazo watatahadharisha nazo, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kutatanda mahaba baina ya Waislamu. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.